Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Ndugu yangu katika iman, al-udhiya. Udhiya ni nini? Udhiya ni vichinjwa au ni kichinjwa maalum, na wanyama hawa wanaochinjwa wameainishwa ni bahimatul an'am, wanyama kama ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hawa ndio wanyama wanaochinjwa. Wanyama hawa wanachinjwa taqarruban ila Allah. Mchinjaji malengo yake iwe ni kujikurubisha kwa Allah, iwe ni kutafuta radhi za Allah na sio vinginevyo. Na ibada hii kama tulivyoeleza katika halaka iliyotangulia, Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja ni miongoni mwa faradhi katika umma huu. Anasema Allah tabaraka wa taala katika surati al-Hajj aya ya 34, anasema tabaraka wa taala, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allah, kwamba na kila umma tumewajalia mansak. Mansak ni kichinjwa maalum kinachinjwa, mchinjaji anakusudia kumwaga damu ya kichinjwa kile, taqarruban ila Allah jalla waala, kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah. Kisha Allah akasema liyadhkuru isma Allah, ili wapate kulitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Kwa hiyo utaiona aya hii imetaja bahimatul an'am, maana yake imeainisha aina ya wanyama wanaochinjwa, na bahimatul an'am ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Lakini vile vile aya hii imetaja liyadhkuru smallah, kwa hiyo mchinjaji anachinja akitaja jina la Allah taqarruban ila Allah, kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah, kwa lengo la kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunajifunza hapo kwamba wachinjaji tunapokwenda kuchinja, tunachinja kuzitafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Jengine ambalo inatakiwa kulifahamu ni kwamba ibada hii thabata bifi'lihi sallallahu alaihi wasallama wa biqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kitendo hiki au ibada hii ya kuchinja imethibiti katika Uislamu kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na vile vile kupitia matendo yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, wajara alaiha amalul muslimin, ikawa ni jambo ambalo limepokelewa na Waislamu, limekuwa sasa tunarithishana ila qiyami saa. Ibada hii ni ibada imethibiti katika Uislamu. Tutazungumzia katika fadhila zake. Mwenye kuchinja anapata fadhila gani? Ndugu zangu katika imani, katika hali ya kawaida, jambo lolote ambalo mtu hajui faida nalo, hajui faida yake, anaweza asilipe umuhimu wowote. Ndio maana ni muhimu kujua, pamoja na kwamba ni ibada Allah kaifaradhisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya na akasisitiza, lakini ni muhimu tukajua faida zake. Ziko nyingi, lakini tutataja baadhi yake. Miongoni mwa baadhi ya faida ambazo zimetajwa katika ibada ya kuchinja ni pamoja na kwamba tunahuisha sunna ya Nabiullahi Ibrahima al-Khalili alayhi salatu wassalam, sunna ambayo ina kisa kirefu sana ambacho Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekielezea na akahusia umma wake kuinusuru na kuidumisha sunna hii ya Nabiullahi Ibrahima al-Khalili alayhi salatu wassalam. Sunna hii ya kuchinja wengi wanaghafilika nayo au wanajighafilisha, lakini kuna hadithi ambayo ni mauqufu kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema man kana lahu sa'atun wa lam yudhahi, yeyote ambaye atakuwa na fursa ya kuchinja kisha ikawa hakuchinja, fala yaqrubanna musallana. Tazama walivyolipa jambo hili uzito wake masahaba ridwanullah alaihim. Abu Huraira mpaka anafikia kusema mtu ambaye ana uwezo wa kuchinja lakini hakutaka kuchinja kwa sababu ya ubakhili au namna nyingine yoyote, basi hata swala ya Idi asisogelee katika musalla. Kwa hiyo Muislamu unapata jambo la kuzingatia hapa katika ibada ya kuchinja. Tuchukue tahadhari isitupite fursa hii.